Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo katika wimbo wetu wa katikati tunakutana na Zaburi isemayo, heri kila mtu amchaye Bwana, hakika huyu amebarikiwa. Huyu atakuwa na uzao uliobarikiwa, na hakika atabarikiwa zaidi na Bwana. Kumcha Mungu ndiyo chanzo cha mwanadamu kupata baraka. Tunaona kwamba Zaburi hii inatumika leo kusisitizia kile kinachoelezwa katika somo la kwanza, ambapo tunakutana na mwanadamu anaumbwa katika hali ya unyenyekevu kabisa, hana hata nguo ya kuvaa. Lakini wanadamu hawa wangalijibariki kwa kumcha tu Bwana. Kumcha Bwana ndiko kutakakowawezesha kukabiliana na changamoto za kila aina. Kumcha Bwana ndiyo inayopaswa kuwa rasilimali yao kuu. Tunatambua kwamba katika Biblia kwamba pale walipokaa na Bwana walipata baraka. Pale walipokataa kumcha Bwana hakika walianguka vibaya. Sisi tusiache kumcha Bwana, ndugu zangu. Tutambue kwamba tumeumbwa ili tumche Bwana. Huu ndio wajibu wetu wa kwanza. Wajibu wa kwanza wa mwanadamu ni kumcha Mungu. Hivyo lazima kumcha Bwana kila siku. Tuibariki siku yetu kila siku, tuanze na Mungu. Tukikataa kumcha Bwana ndipo tutakapoanguka. Tushangaa hata kazi zetu, mambo yetu hata hayaendi vizuri kwa sababu hayana baraka kutoka kwa Mungu. Wengi tupo katika maisha ya duni kwa sababu ya kukataa kumcha Mwenyezi Mungu. Tugeuze nia zetu sasa, tuanze kumcha Bwana, kwa sababu tunaambiwa heri kila mtu amchaye Bwana, Zaburi ya 128 na mstari wa pili tunaambiwa hata kazi za mikono yetu hakika tutazila, maana yake tutabarikiwa. Kila tunachokifanya kwa mikono yetu basi kitabarikiwa na sisi tutakifurahia. Lakini mstari wa kwanza, vigezo na masharti kuzingatiwa, lazima kumcha Bwana. Katika somo la Injili, Yesu anamjibu kwa ukali mama kutoka Tiro na Sidoni. Jibu hili halijakaa katika ukatili kama ukilichunguza vizuri. Yesu alitaka kuitambua imani ya huyu mama. Hii ni kwa sababu mama huyu alikuwa amezoea imani za mazingaumbwe, maajabu yaliyofanywa na baadhi ya wanamazingaumbwe katika nchi ya Kiyunani, nchi yake ya Kiyunani huyu mama alikotoka. Hivyo kuna hatari kwamba angaliishia kumuona Yesu kama miongoni mwa mwanamazingaumbwe. Yesu anashtua akili ya huyu mama, ajue kwamba mimi ni tofauti, ajue kwamba Yesu ni tofauti. Na ndio sababu za Yesu kumjibu kwa ukali namna hii, ili kumpatia ujumbe kwamba miujiza yake ipokelewe kiimani na si ichukuliwe kama vile mwana mazingaumbwe mwenzao. Mama huyu alikuwa na imani na jibu lake linaonyesha unyenyekevu wa hali ya juu. Na pia alielewa kwamba miujiza ya Yesu ni kwa ajili ya watu wenye imani na si kwa ajili ya wale watu wanaomuona Yesu kama mwana mazingaumbwe. Ndugu zangu wapendwa, sisi tuwe watu wa imani. Ndugu zangu, tutambue kwamba huwezi kutendewa muujiza na Yesu kama huna imani. Sisi tuwe watu wa imani. Tusije mbele ya Yesu tukiwa katika hali ya kutokujiandaa. Lazima tujiandae kila siku ili tuweze kuwa na imani na kubarikiwa na Mungu. Tuende kwa Yesu tukiwa na imani. Tumwache Yesu atende mwenyewe, tukijua kabisa Yesu ni baba yetu, anatufahamu. Tumwachie yeye atende na atatusaidia kwa mengi. Ndugu zangu, tumche Bwana, tutabarikiwa kwa kila nyanja tutakayokuwa tunaitenda. Yeye ndiye mwenye uwezo. Imani ni muhimu, tumuonyeshe imani, tumche Mungu. Yesu sio ATM ya kwenda kutoa hela. Yesu sio kama benki. Sisi tunaomba, tunasali na tunamwambia Bwana tubariki katika kila nyanja. Wewe mwenyewe ndiwe unayejua. Hata sala zetu zisije zikawa kama mtego wa ndege. Unatega ndege pale, unasubiri basi ndege yakamatwe. Hapana, sisi tunasali alafu uvumilivu unaendelea kufuata. Yeye atatenda, na Mungu ana njia nyingi ambazo hata wakati mwingine kwa akili zetu haziwezi kueleweka. Anajibu anavyopenda mwenyewe. Tumwachie. Yeye ni baba yetu, yeye ni Mungu wetu, anatufahamu. Tumwachie atubariki maisha yetu kwa namna yoyote ile anayopenda. Na anaweza kumtuma yote au akafanya lolote kwa miujiza yake, kwa namna yake. Yeye ni baba wa miujiza. Mamlaka yote mbinguni na duniani amepewa yeye. Ana uwezo wa kufanya chochote.
Tuamini hivyo na tusiwe na wasiwasi. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Naendelea kukukumbusha shajara zetu za Asali Mubashara bado zipo, jipatie nakala yako. Siku njema.